Sababu ya kukutukuza na kukuinua, nayo sababu ya kukusifu Mwokozi wetu. Haleluya! Ninayo sababu, o sababu ya kukutukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu,
O sababu ya kukutukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, o sababu ya kukutukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu,
O sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Unayo sababu, o sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwako.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana
Oh, maishani mwangu. Uzima ametupa, baraka amenipa, yeye ni sababu ya kusema asante.
Ninayo sababu,
Oh,
sababu ya kumtukuza Bwana
maishani mwangu. Baraka amenipa, uzima amenipa, amani amenipa, nasema asante.
Ninayo sababu,
Oh,
sababu ya kumtukuza Bwana
maishani mwangu. Uzima amenipa, furaha amenipa, wokovu amenipa, nasema asante.
Ninayo sababu,
Oh,
sababu ya kumtukuza Bwana
maishani mwangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya kumtukuza Bwana, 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 ya kumtukuza Bwana. Haleluya! Wewe Bwana ni sababu ya mimi kukusifu. Wewe Bwana ni sababu ya mimi kukuinua Bwana, maana unastahili. Haleluya! Ya kumtukuza Bwana, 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 ya kumtukuza Bwana.
Maishani mwangu. Amen.
Peke yako unastahili Bwana, hakuna kama wewe.
Ndio maana ninakusifu. Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele na kupenda. Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele na kupenda. Peke yako Jehova,
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
wewe ni Jehova,
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
wewe ni Jehova,
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele na kupenda. Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele na kupenda. Wewe ni Jehova,
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
nimekuja kukusifu nakupenda Baba,
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
peke yako nakupenda,
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
cheza mbele za Bwana milele nakupenda,
Sema ni wewe tu Mungu. Oh, oh. E Mungu wetu, tunakuabudu. E Mungu wetu, Baba, tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, Baba, tunakuabudu. Mwenye nguvu zote, Baba, tunakuabudu. Usiyeshindwa na lolote, Baba, tunakuabudu. Uliyevifanya vyote, Baba, tunakuabudu. Mungu mwenye nguvu, Baba, tunakuabudu. Uliye mtakatifu, Baba, tunakuabudu. Wewe ni Mungu wa amani, oh, tunakuabudu. Mwenye weza wote, Baba, tunakuabudu. Uliye faraja yetu, Baba, tunakuabudu. Uliye uponyaji wetu, Baba, tunakuabudu. Ambaye bila wewe hatuwezi, Baba, tunakuabudu. Oh, Mungu mwenye uweza, eh Baba, eh Baba, Baba, oh, tunakuabudu Baba, tunakuabudu
Baba, Baba, tunakuita Baba. Wewe ni Baba, Baba. Oh Baba. Oh, wewe ni Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh Yahweh.
Yahweh,
Oh Yahweh.
Yahweh.
Liadhimisha jina la Bwana. Anastahili kuabudiwa yeye, anastahili kupewa sifa.
Horisika. Oh, Rebo.
Hakuna aliye kama yeye.
Sina Rabo Yeke.
Unastahili,
Yesu.
unastahili,
Yesu. Oh, tunalita jina lako Yesu.
unastahili Bwana,
Ni jina lenye mamlaka Bwana.
unastahili Bwana.
Yesu umetukuka, Yesu umetukuka Yesu.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
Oh. Tunaimimina mioyo yetu iliyo madhabahu ya ibada Bwana.
hakuna kama wewe. Uko hapa,
Rabo reyekesendebo ribosika.
uko hapa Bwana. Rikosekete
Oh. Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu,
rindorobo sanda
Hakuna aliye kama wewe
rikosanda rabasa
wewe Yesu, wewe Yesu,
Yesu. Tunaliadhimisha jina lako, mfalme wa wafalme.
rikosanda rabasa
wewe Yesu,
Wewe ni Mungu mwenye
rindorobo sanda
wewe
nguvu.
rabasa
Yesu.
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
rabo siki masa
Orisida rabo yerebo
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
rebo sanda namo sekete
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
yesende rebo
Malaika wanazunguka kiti chako, malaika wanainama wanainuka
riko siki dina mada masekete ya nabasa.
rabo baba baba baba
mbele zako, malaika wananyenyekea,
Wewe ni
ikarabose
wanavua taji zao, wanakuabudu
wa kuabudiwa ni wewe,
ikarabose.
wewe, wanakutukuza wewe Bwana.
wa kuinuliwa ni wewe,
Yesu,
Tunakuabudu Bwana.
wa kutukuzwa ni
Yesu,
Bwana, tunakutukuza
wewe.
Yesu,
leo, tunaliinua jina lako Mfalme, tunaliinua jina
Umestahili peke yako,
Yesu,
lako Yesu.
umestahili peke yako,
asante.
Oh Yesu, oh
Yesu, asante.
umestahili peke yako,
Yesu, oh Yesu, oh
Yesu,
umestahili peke yako.
Yesu, unastahili Yesu.
Riposi rabose
Yerebose. Oh Baba, eh Baba, umestahili Yesu, umestahili Yesu.
rizatata indarabasa indarabasa ritota masekete
Ribosi,
ora sataka wowo rekosete nebodamas
oh ribosi,
riandarabasaka
oh rasakaya rebo.
Yes. Yes.
Yesu,
Asante Bwana Yesu. Asante Jehova.
Yesu,
Asante Bwana Yesu. Asante Jehova. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova. Tukiwa mbele za Mungu, endelea kutafakari ukuu wa Mungu. Endelea kutafakari ukuu wa Mungu. Baba, asante kwa asubuhi nyingine. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye anatuhudumia mahali hapa.
kama sio wewe Yesu,
Asante kwa neema hii uliyotupa Bwana ya kufika mbele za uso wako na kusema wewe ni mtakatifu, na kusema wewe ni Jehova ukae juu palipoinuka, ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine.
kama sio rehema zako Bwana. Rebosika, kama sio uponyaji wako orisi darabos.
Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo. Baba, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo.
Yesu,
Tazama makerubi na maserafi Bwana wakinyenyekea mbele za kiti chako cha enzi.
orisi darabo,
Baba, u mtakatifu, wewe ni mtakatifu.
orisi.
Baba, tuko hapa, sema na sisi, sema na sisi, kutana na changamoto tulizo nazo, tuhudumie tena Bwana, katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Baba, tunapokwenda sasa kusikiliza kutoka kwako, tunaomba neema yako, tunaomba ukafungue masikio yetu, tunaomba ukafungue fahamu zetu. Neno lako ambalo ni chakula cha uzima, Baba, tunalipokea asubuhi ya leo, tunalipokea asubuhi ya leo. Ponya nafsi zetu, ponya mioyo yetu iliyopondeka, hata wenye mawazo ya kukata tamaa, Baba, ukutane nao asubuhi ya leo. Wenye wagonjwa, Baba, anza kushughulika nao, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Asante Bwana Yesu. Watoto, naomba mje mbele kwa ajili ya maombi.
Njoo haraka haraka, njoo haraka haraka, njoo haraka haraka. Watoto, watoto, watoto.
Yesu,
Unaweza ukakaa taratibu tukiwa kwenye uwepo wa Mungu.
Yesu, Yesu, ita
Njoo, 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 njoo haraka haraka haraka.
Yesu,
Njoo, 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 njoo karibu. Funga macho, funga macho. Roho Mtakatifu yuko hapa.
wewe ni mfalme Yesu, hakuna kama
Tumuombe. Njoo, sogea huku, sogea, sogea huku mbele, sogea huku mbele. Sogea, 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 sogea.
wewe ni Baba.
Amena. Bwana asifiwe. Basi tusimame kwa ajili ya kuwakabidhi mikononi mwa Bwana watoto wetu wanapokwenda kujifunza. Mungu akawe pamoja nao, Roho Mtakatifu akaendelee kuwafundisha kwa jina la Yesu Kristo. Basi kwa pamoja tuwaombee. Nyosha mikono yako huku. Baba Mtakatifu, Mungu wa uzima, tunakusifu na kukutukuza Mungu wetu. Tunawaleta kwako watoto hawa wazuri, e Mungu mkuu, tukiamini ya kuwa wewe ndiwe Mungu wao. Basi Bwana, asubuhi ya leo tunawaleta mikononi mwako, tukiomba ulinzi wako uwe pamoja nao, tukiomba uweza wako uwe pamoja nao, malaika zako watakatifu wakapate kuzingira madarasa yao wanakokwenda kujifunza. Tunafunga kila mipango ya kuzimu dhidi ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia uzima mpya, tunaachilia afya, tunaachilia uelewa kwenye ubongo zao. Bwana, tunaomba ukawafunike kwa damu yako, wape nguvu e Bwana. Tunawaombea na walimu wao e Mungu mkuu, tukiamini utaendelea kuwasimamia, tukiamini utaendelea kuwaongoza e Bwana, wanapokwenda kuwafundisha watoto hawa e Bwana, wakawafundishe maneno mazuri kutoka kwako uliye Mungu wa kweli. Tunawaacha watoto hawa mikononi mwako siku ya leo, tukiamini wewe ndiwe kimbilio letu, wewe ndiwe msaada wetu. Tunalibariki jina lako Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Basi mnaweza kwenda kwenye madarasa yenu.
Ita Yesu, Yesu, jina lako ni Yesu, oh Yesu, Yesu.
Amen. Asante praise team. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amina. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu. Leo ni hitimisho la kilele cha wiki ya CMF, idara ya wanaume katika kanisa letu la TAG. Tunaongozwa na mstari kutoka katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7b, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, amekuwa akituhudumia wiki nzima, amekuwa na wababa katika maandalizi. Sasa tunapokwenda kumalizia siku ya leo, tunapenda tupate neno la Mungu, na neno hili tutalipata kutoka kwa mwanaume mwenzetu hapa hapa. Kwa hiyo nitamkaribisha ndugu yetu Samuel Mzirai. Karibu sana ndugu yetu, uje utupe neno. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanaume katika idara yetu, lakini amekuwa akiifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu mkubwa. Upande wa wanafunzi na maandiko huwa ananibariki sana. Mimi na katibu wangu Kiwanuka huwa tunasema huyu ni mzee wa kuchimba. Huwa anakwenda dipu, anagusa huku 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 na huku. Kwa hiyo huwa ananibariki sana pamoja na walimu wengine. Kwa hiyo namkaribisha, atajitambulisha tena kwa wale wasiomfahamu, alafu ataendelea. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Mimi mnanifahamu Samuel Paul Mzirai, ambao niko hapa Kimara. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa nafasi hii kubwa aliweza kunipatia ya kuweza kusimama mbele zenu na kushirikishana maneno ya Mungu. Lakini pia niwashukuru viongozi wangu, viongozi wa baba kwa kuona vema mimi niweze kusimama kwa niaba yao siku hii ya leo. Lakini pia niwashukuru wachungaji. Tunao wachungaji wawili wanaume, wangeweza kujipanga mmoja wao kusimama mahali hapa, lakini wameona vema pia watuachie sisi ambao ni wanachama wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli yoyote kubwa, iwe ya kitaifa au iwe ya kidunia, huwa inabeba ujumbe maalum wa siku hiyo, na ujumbe huo huwa ni kwa ajili ya kukumbushana majukumu fulani ya idara husika au chombo husika. Mwezi uliopita kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 25, kwa sisi watu wa kada ya afya tulikuwa na wiki la malaria duniani, na tarehe 25 kitaifa tulikuwa tunakamilisha wiki hilo la malaria duniani pale Tabora, na mimi kama mmoja wa wadau nilikuwepo Tabora. Na kauli mbiu ya wiki ya malaria duniani ilikuwa tunasema zero malaria inaanza na